Hassan ameendelea kuwahakikishia Wanaruangwa lakini na Watanzania wote kwamba ataendelea kuungana na nyie wananchi kwenye jitihada zenu za kuimarisha ujenzi wa miundombinu ya elimu kwenye wilaya yetu, na ushahidi mnaona. Kwa hiyo wilaya ya Ruangwa tunaringia maendeleo yetu kwa sababu sasa tuna shule tatu za wasichana tu. Lucas Maria Girls ambayo pia ni high school, Ruangwa Girls ambayo ni O level na Liuguru Girls ambayo ni O level. Kwa hiyo Lucas Maria, you are leading others forward. Jitihada hizi zinatokana na mkakati wa rais wetu wa kuhakikisha kwamba kwanza vijana wa Tanzania, watoto wa Tanzania wanapata elimu kutoka shule za msingi mpaka vyuo vikuu. Rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amewekeza pia kwa elimu ya mtoto wa kike pamoja na watoto wote wa Tanzania, wanaume, wavulana, wasichana, lakini tumeweka pia sheria za kulinda mtoto wa kike. Sisi ambao tunasaidia kazi tunazisimamia kweli kweli kuhakikisha mtoto wa kike anaanza darasa la kwanza, anamaliza darasa la saba, na hao wanaoshindwa kufika darasa la saba huwa tunatafuta sababu ni kwa nini hajafika hapo. Wale ambao wanaanza form 1 nao pia tunawapeleka mpaka kidato cha nne, na wale wanaoshindwa tunatafuta sababu, na tumeweka sheria za kubana mpaka mzazi, ili mzazi ashiriki mtoto wake kushiriki masomo kila siku kwa miaka yote minne na hatimaye miaka miwili ya kidato cha tano na sita. Nyie tukiwaona hivi huwa tunafurahi sana.
Sisi mkoa wa Lindi tuna mpango mkakati wa elimu. Mpango mkakati huo huwa unafanyiwa mapitio kila mwaka unapokwisha. Wiki mbili zilizopita maafisa elimu wetu walikaa kupitia mpango mkakati wa mwaka jana. Tumeona tulikofanya vizuri, tumeona ambako hatukufanya vizuri. Kwa hiyo mpango mkakati wa mwaka huu unakwenda kurekebisha kule ambako mwaka jana hatukufanya vizuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, lengo la mpango wetu ni kuhakikisha tunapunguza division 0, tunapunguza division 4, angalau kwa O level tunabaki na division 1, 2 na 3. Kwa matokeo ya mwaka jana tumepunguza division 0 kwa O level kwa asilimia 40. Tumefuta 0, lakini tumepunguza division 4 kwa asilimia zaidi ya 45. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna uhakika kwamba watoto waliomaliza mwaka jana kidato cha 4, asilimia zaidi ya 50 watakwenda kidato cha 5.
Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu mpendwa, anafanya mambo mengi sana kwa ajili ya taifa hili, ikiwepo na kuwashughulikia nyinyi watoto vijana ambao mnategemea kuwa taifa la kesho. Anatoa maelekezo kujenga shule, kujenga mabarabara, kujenga vituo vya afya. Hivi na Ndagala mnaviona, si ndio? Hamjui kuna kituo cha afya hapa? Mnajua kuna sekondari ngapi hapa Nandagala? Mheshimiwa Rais anatoa maelekezo kwa ajili ya kujenga miundombinu hii. Lakini lengo lake nyinyi baadaye muweze kushika madaraka haya, muongoze hii nchi. Kwa sababu msipojitahidi kusoma hamtafika huko. Mmetoka majumbani kwenu mmekuja hapa kusoma.
Napenda niwahusie kwamba msipoteze muda hapa shuleni, kwa sababu mimi ni mwalimu, nafahamu wanafunzi wengi wakati mwingine wakiona mwalimu aingia darasani wanafurahi, wanataka wapige stori, waongee habari za jana za wapi. Hiyo nafasi msiruhusu. Kama unajua kuna mwalimu ana kipindi chake, ni bora kwenda kutoa taarifa, mwalimu aje afundishe. Usipoteze muda hata kidogo. Soma, soma sana. Faida ya kusoma huko utakuja kuiona baadaye. Maisha sasa hivi bila shule huwezi kwenda vizuri, kwa sababu kila kitu kinataka shule. Mambo ya sayansi na teknolojia sasa hivi usiposoma huwezi kwenda nayo na wakati. Natamani sana niwaeleze kwamba mnaoenda majumbani msipate vikwazo njiani, hasa wale wasichana ambao hawajapata nafasi ya kulala hapa, hata nyinyi wavulana ambao mnakwenda nyumbani. Huko majumbani kuna vikundi mbalimbali vya vijana vijana, wengine wanavuta bangi, wengine wana mambo ya ajabu ajabu tu. Wewe tambua kwamba wewe unasoma, usijiingize huko. Ukishajiingiza huko, huku utashindwa. Darasa nataka akili yako iwe sawa, mawazo yako yote weka shuleni, weka malengo katika kusoma kwako. Mimi nataka niwe daktari, mimi nataka niwe mwalimu, mimi nataka niwe waziri, mimi nataka niwe waziri mkuu. Kwani unafikiri waziri mkuu alisoma wapi? Si hapa hapa.